Story ya Jasmini mnafanya kubwa kwa sababu mchezaji anatoka Yanga. Kuna meneja yuko hapa hapa Tanzania ameshikilia kiwango mpaka akakiua cha mchezaji mmoja ambaye alikuwa Simba kenda Azam. Mbona mzungumzi?
Nani unamzungumzia? Nani?
Yupo meneja mmoja kwa ni mchambuzi wa mpira, si ndio?
Jemedari Saidi Dosa.
Jemedari Saidi au unazungumzia nani?
Mbona wakati Aishi Manula anahusishwa kuondoka yeye anakataa, amsemi mpaka Manula kiwango kimeporomoka? Au kwa kuwa yule mchezaji yuko upande wa kule? Nimefurahi hapo umetaja timu yako. Mimi nawajua. Mimi najua kabisa rafiki yangu Lobi ni shabiki wa timu gani, najua. Mimi najua huyu Bipo ni mshabiki wa timu gani, najua. Na mimi najua Malaika ni shabiki wa timu gani, najua. Si ndio? Wote nawajua na ushahidi ninao. Na ushahidi ninao.
Sasa watu sasa hivi wana edit tu.
Sawa, wacha wa edit, si huyu?
Imempendeza.
Si huyu? Nawajua.
Watu wameedit sana.
Imetulia.
Kila mshika kitonga mimi najua huyu ni timu gani. Na kila mtu anafanya kazi kwenye idara ya zile timu najua ni timu gani.
Okay.
Mimi najua. Kuna watu wako pale kwenye idara ya habari kwenye klabu yetu ya Yanga, lakini najua kwamba wale ni Simba.
Okay.
Wakati ukifika wa kuwataja tutawataja.
Okay.
Wakati ukifika wa kuitisha maandamano, kila mtu mwenye kwenda timu yake tutafanya.
Okay.
Tutafanya maandamano.
Nafanya maandamano.
Ya kuwaondoa.
Hey,
Itawezekana?
Unataka kuondoa mbaki nyenyewe.
tubaki sisi wenyewe. Sisi wanachama tunachangia pesa, lakini pesa zile wanakwenda kulipwa watu ambao wao ni wapenzi wa timu fulani.
Lakini si wanaongeza ufanisi, unaona watu wanachukua mfululizo.
Kumbe unawajua? Anawajua. Unajua kumbe?
Si ndugu zako.
Unajua?
Tofali la ubingwa.
Ndugu zako Dosa.
Ha?
Ndugu zako wale.
Wazee wa tofali la ubingwa wamechanja lakini.
Lazima. Ni maslahi mapana ya klabu, nimechanja tofali.
Bwana Dosa, tumeshuhudia draw ya CAF ikipigwa hapa nchini Tanzania, na tumeona timu Azam, Singida, Simba, Yanga zote zimepata timu. Wanasema wakijitahidi wanaweza wakafika makundi haraka kuliko timu zingine ambazo wanaziona zinapitia changamoto kukutana na vilabu ambavyo vimejiimarisha. Kwa hiyo unasemaje?
Nishukuru. Draw nimeiona. Tanzania tunawakilishwa na timu nne.
Ndio.
2 CAF Champions League, 2 kombe la shirikisho. Story kubwa huwa ni Yanga na Simba, si ndio? Hatuwezi tukamzungumzia Azam kufika makundi kwa sababu yeye hajawahi kufika makundi ya CAF Champions League.
Ndio.
Hatuwezi tukamzungumzia Singida zaidi kwa sababu hajawahi kufika kwenye hizo hatua. Lakini nyinyi wanahabari ni mashahidi, si ndio? Mipango ya Yanga na Simba ni tofauti, si ndio?
Mipango ya Simba na Yanga ni tofauti.
Tofauti.
Kuna mwingine unataka makundi.
Mtu anataka nusu, wengine wanataka makundi.
Timu ya Dosa.
Sio mimi.
Na timu yako Dosa.
Mimi nanukuu maneno ambayo tumepewa na viongozi wetu.
Kwa malengo yenu.
Malengo yetu makubwa ni kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Ikitokea tumefuzu huko kwengine watatutambua.
Next.
Hakutumia neno extra. Ikitokea tumefuzu makundi huko kwengine watatufanyaje? Na mimi nawaombea Mungu kwa dhati ya moyo kabisa.
Dhati ya moyo.
Yanga tuvuke makundi.
Leo unazungumza kutoka ndani ya nafsi yako.
Sijawahi kuzungumza kutoka kwenye kichwa.
Okay. Moyoni uvunguni. Sasa mbona kama unaongea umekasirika hivi?
Kwenye kilindi
Lakini malengo ya wanasimba wao wanasema lengo lao ni kuitafuta hatua ya nusu fainali CAF Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo ukipima kwenye mezani unaona ni tofauti.
Namba 5 kwa ubora hii Afrika, top rank.
Bwana akitajua Simba anafurahi sana.
inafanya vizuri.
Ya, ni kweli.
Kwani wewe furahi Dosa?
Ni kweli.
Haujapanda ndege kuwashuhudia Simba?
East Africa Mashariki msimu uliomalizika Simba pekee amecheza fainali kombe la Afrika.
Dosa.
Labda atokee mwenda wazimu tu atakataa hii sentence.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye mama yake, baba yake ametumia gharama, Mwenyezi Mungu amempa akili, hawezi akatoka mbele kuja kukataa hili.
Na wewe ukavutika mpaka ukaenda kuangalia.
Ya, nilikwenda.
Safi sana, hongera sana.
Anataka kudhibitisha kwamba nilikwenda.
Washuhudia.
Kwani Dosa ni dhambi kwenda kuingilia kuangalia mechi za Simba?
From now,
Ni dhambi.
from today, mashindano ya CAF Champions League,
Ndio.
mashindano ya shirikisho kwa timu yoyote itakayocheza, itakayotoka Tanzania, ikifanya vizuri nitaisupport.
Ndio. Utaisupport.
Yoyote.
Yoyote,
Yoyote.
iwe ni Azam, iwe ni Singida, iwe ni Yanga my team, iwe na timu nyingine.
Hiyo ni timu nyingine. Ukitaja unafurahi kidogo. Umeona
Ofa bora imekubaliwa.
Kijana anauzwa.
kijana anauzwa.
Kijana anaondoka Dosa.
Basi
Naona Watanzania wameshinda kwa kupiga kelele nyingi. Wamempambania kijana.
ndio maana nikasema wakati ukifika Mzize atakwenda.
Okay.
Wakati wake ni sasa.
Fika.
Simba wameona, Yanga wameona aibu.
Wewe ndio unasema, lakini ninachoamini kwamba wakati wa Mzize umefika, na mimi niseme kwa dhati ya moyo kabisa, namtakia kila laheri Clement Mzize huko anapokwenda.
Ndio.
Lakini pia nitumie vipaza vyenu vya sauti hivi kumshukuru sana sana Clement Mzize kwa kutufikisha sisi kwenye nchi ya ahadi.
Okay.
Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi Clement Mzize kuimbwa kwenye nchi ya Tanzania. Hersi akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika amepambana, inawezekana ikawa amechangia kwa kiasi kikubwa draw kuja kufanyika kwetu. Nimpongeze sana hilo. Lakini ndugu yangu amezungumzia mashindano ya Chani. Tumekuwa wenyeji lakini tumekosa hamasa kama Tanzania.
Sasa hujafika.
Na hili niseme ni kweli sijafika.
Hao ndo majukumu.
Hapana. Sijafika kwa sababu bipo sisi wa Tanzania, sisi kama mainfluencer wa mpira wa miguu Tanzania tumechangia kiasi kikubwa sana kupambania mpira wetu. Kwa sababu ukipambania Simba, ukipambania Yanga, fahamu fika umepambania timu ya taifa, si ndio?
Ndio. Na wewe umepambana sana.
Lakini kuna baadhi ya viongozi walikuwa kwenye serikali hawajui thamani ya mainfluencer. Sio kuna pamoja? Leo mainfluencer wa mpira wanaachwa, wanakwenda kuchukua mainfluencer wa ngumi kwenda kutangaza mpira wa miguu.
Ni jambo lilokuuzi.
Inawezekana ikawa mimi nimeamua tu kuwa na moyo mwepesi kusema, lakini watu wengi wameumizwa na hili jambo.
Okay.
Kwa sababu tujiulize, kwa nini zinapokuja ngumi za kitaifa wale watu wa ngumi waje wachukua kina Dosa na wengineo kwenda kuwapambania? Lakini kwa nini linapokuja jambo la mpira wa miguu mainfluencer wa mpira wa miguu wanaachwa wanaenda kuchukua watu wa ngumi? Sio, mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mimi nimpongeze sana katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Amefanya kazi kubwa, lakini kuna namna anatakiwa aongoze ufanisi wake wa kufanya kazi. Unajua sisi Waarabu tuna maneno yetu tunasema.
Nyinyi Waarabu.
Mwarabu
Sisi Waarabu
Dosa.
Dosa, unajua haya, twende.
Sisi Waarabu tuna maneno yetu, tunasema kila mwenda wazimu ana fani yake.
Naona Dosa umeamua kurudi kama yule alivyorudi.
Kila mwenda wazimu ana fani yake. Wenda wazimu wa mpira wa miguu ni kina Dosa na wenzie. Wenda wazimu wa ngumi ni kina Ibrahim Classic na wenzie. Si mnanielewa vizuri? Linapokuja swala la ngumi la kitaifa, wachukulie watu wanaohusiana na ngumi kwa kitaifa, waende wakapambanie. Linapokuja swala la mpira wa miguu kitaifa, wachukulie watu wanaohusiana na mpira wa miguu kitaifa wakapambanie. Ikiendelea hivi, kuna namna tutaona sisi kama wanachama wa mpira, kama wazalendo wa mpira wa nchi tunabaguliwa. Tunakataza sana ubaguzi na tunalaani sana ubaguzi. Seme tena, tunaipenda nchi yetu, tunaiombea nchi yetu kwenye haya mafanikio ya mpira, lakini pia tunaomba usawa kwenye mpira wetu wa miguu.
Unamsifu vipi kocha Hemed Morocco, Mtanzania wa kwanza kufikisha alama 9 katika michuano ya CHAN walivyoshiriki mpaka sasa hivi walipofika?
Ukimsifia sana Morocco utaharibu. Itoshe tu kusema 1961 tunapata uhuru. Hakuna kocha alotupa alama tatu mfululizo zaidi ya nani?
Hemed Morocco.
Inatosha.
Bwana
Lakini tukianza hakuna kocha yule sijui nini sijui nini, tutajaza nani tu.
Dosa.
Lakini kama Watanzania tunapaswa kutambua 1961 nikimaanisha tunapata nini? Uhuru, si ndio? Hakuna kocha alofanya vizuri, awe ametoka Brazili, awe ametoka Tunisia, awe ametoka Ufaransa, awe ametoka Nigeria. Hakuna kocha alofanya vizuri kama alotoka wapi? Zanzibar. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Bipo na wengineo, Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Asanteni sana.
Shukrani.